Zangu watukufu waumini, mmoja katika maulama wakubwa sana, aimma mujtahidin wa nne wa Kisuni, Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, Imamu Ahmad, Imam Shafi, rahmatullah alaihim ajmaina rahmatan wasi'a. Mmoja katika hao kila Imamu Ahmad akiwa siku moja amelala usingizini mwake, kaota ndoto, kamuona amemjia malakul mauti, akamuuliza, mimi inaonekana kwamba muda wangu ushafika, lini nakufa? Muda huu au muda lini nakufa? Yule malakul mauti akamuonesha mkono wenye vidole vitano. Ikampa uzito kufahamu haraka nini ambacho anakusudia katika hivyo vidole vitano. Katika kujiuliza kupitia maulama wenzake, akamwambia hiyo yawezekana ni majibu ya hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafatihul ghaibi khamsu la ya'lamuhunna illa Allah, mambo matano, funguo tano za ghaibu. Mambo haya matano hakuna anejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaisoma aya, inna Allah indahu ilmu saa, Allah yeye ndo anajua lini kiyama kitasimama. Ilmu saa, yakini ya kiyama lini, basi elimu hiyo ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, wa yunazilul ghaitha, na yeye ndio ambaye anateremsha mvua. Wa ya'lam ma fil arhami, jambo la tatu, anajua kile ambacho kimo ndani ya tumbo la mamalia, arham. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui nini itachuma kesho, haina wala haijui itakufa katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, Allah ndo mjuzi wa kina na ana taarifa zote juu ya hayo. Katika mambo haya matano, hao matwaghuti wakatafiti zaidi kwenye upande wa roho na wakashindwa, ama mengine wakajaribu na masuala ya kiyama ameshindwa, lakini mengine wakajaribu kuingiza shubuhati kwa baadhi ya watu, watu wakaona kwamba wakasema mbona sisi tunatambua ambacho kinakuwa ndani ya mama, tumboni mama, watu tunajua. Sasa huku unasema matano hajui isipokuwa Allah mwenyewe. Mbona watu wanatambua, wanajua huyu mtoto wa kiume, huyu wa kike, kadha kadha, inakuwaje? Halafu vile vile mvua, kuteremka mvua, kila siku mnahadithiwa hapa, wanakuelezeni bwana utabiri wa hali ya siku zijazo. Ukiacha ile siku zijazo, kesho itakuwaje, kadha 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 kadha, na huku unasema hivyo. Haya, vipi hawa hawajui hawa? Yale ambao wameingiza shubuhati, aliyowashinda ndio imeshinda. Kufa hata ujue hawezi, anaweza kadhani hamna kitu, lakini haya mambo wameyatia shubuhati. Sasa tukianza swala la mvua, mwanadamu Allah amempa taufiki kupitia anga, ana vipimo ambavyo Allah amempa uwezo kuvijua vipimo hivyo, anapima kwa spidi ya ile wingu linavyokwenda. Spidi yake hii ikifika pala fulani itapungua, na ikipungua itasukuma kwenda chini, na hapa itanyesha mvua. Kwa hiyo maeneo fulani anaweza akapata mvua, lakini vyovyote atakavyozungumza huwa hakwambii 100% kwamba hakika mvua itanyesha. Anakwambia mvua itanyesha katika maeneo kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku anabahatisha, anakuja na kauli ambayo inaashiria kwamba hana yakini kwamba itanyesha mvua kweli kweli. Yanaweza maeneo hayo yakapata mvua. Kwa hivyo tegemee hilo. Muislamu anasema inshallah, ama yule asiye Muislamu atasema anaweza, kwa sababu huyo. Na we mwenyewe unashuhudia, unaweza ukaambiwa hivyo, utabiri yao akaja hivyo, lakini mwisho wa siku mvua isionekane kabisa. Lakini walisema.
Sawa. Kwa hiyo bado ukweli wa mambo wake anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na swala la ndani ya tumbo la mama kuna steji kubwa mbili. Steji ya kwanza ambapo sasa tone la manii limeingia kwa kiumbe yule, ikiwa mwanadamu au kiumbe mwingine yote yule. Steji hiyo ya kwanza hiyo, steji hiyo ndio inayokusudiwa kwa sababu imekuja ma fil arhami, ma manake bado hakija kuwa na umbile maalum wala hakijajulikana kwamba kitakuwa cha kiume na kike, bado hakijajulikana. Kwa hiyo steji ile ya ma wa ya'lam ma fil arham, hiyo ndio inayokusudiwa hapo. Kwa hiyo daktari yeyote yule awaye awe msomi kiasi gani, hawezi akapima katika marhala ya nutfa au alaka akasema huyu sasa hivi ni mtoto wa kiume, huyu sasa hivi ni mtoto wa kike. Hawezi kuyazungumza hayo. Halafu tu haichukui kujua seksi tu kwamba mwanamume na mke, inachukua kujua mambo yote yanayomhusu binadamu akiwa tumboni na akija itakuwaje. Hayote wanayajua daktari? Hajui. Kwa hiyo bado siri hii ya mambo haya matano ipo kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine yote anayejua mambo hayo. Kwa ajili hiyo ni wajibu mimi na wewe tujitahidi siku zote katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hatujui lini na wapi tutakufa. Hatutambui lini na pahala gani sisi tutakufa. Bali kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba niisome hadithi hii. Al-Allama Albani anasema hadithi sahihi katika Jamii Sahihi, hadithi 313. Anasema hivi: idha arada Allahu qabda abdin bi ardhin, Allah akikusudia kuichukua roho ya mja katika ardhi fulani, jaala lahu fiha haja, hufanya katika eneo hilo, ardhi hiyo, haja ambayo yeye anahitajia, na atakwenda kwa spidi kubwa kwenye haja ile, kumbe ndio anakwenda kumaliza uhai, hajui masjidi ya Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tu tukae tujitahidi kufanya yale yaliyokuwa kheri na tuko daima karibu na Allah. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala, ile siku ya sisi ya kuisha duniani, ya kuisha duniani imekwisha, tuondoke salama kwenda kwa Allah subhanahu wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe elimu iliyokuwa sahihi na atupe taufiki ya kuweza kuyafuata yale yote ambayo tumeyajua. Atupe Allah kujua yaliyokuwa sio na atupe nguvu ya kuweza kuepuka insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khairan.